Naomba leo nitaongea kidogo na nitarudia kidogo yale ambayo niliyafundisha Jumapili, Jumamosi, ila kwa namna nyingine. Ikomboe hatima yako au ifikie hatima yenye baraka. Ikomboe hatima yako au ifikie hatima yenye baraka. Nitarudia kidogo, lakini nitaongea kwa jinsi nyingine, ili kama Jumamosi ile haukuelewa vizuri, basi upate muda wa kuelewa vizuri. Jambo la kwanza nilisema tunapoombea hatima zetu ni kuhitimisha. Tunaingia katika kuhitimisha yale ambayo ulikuwa unakusudia kuyafanya yaweze kutimia. Sasa katika kuhitimisha ziko hatua. Jumamosi tukasema kwamba ni kufikia hatima yenye baraka. Hatima yenye baraka. Bwana asifiwe sana. Baraka ni nini? Nikasema baraka ni kibali. Yaani baraka ni aina ya kibali ambacho Mungu anatoa. Mungu ana vibali vya aina mbili. Kibali cha kwanza kinaitwa baraka, ambacho hicho ukikipata unafanikiwa bila jasho, unafanikiwa bila mateso, unafanikiwa bila shida. Alafu kuna kibali kingine cha laana, au kinaitwa ni kibali cha mateso ambacho ni laana. Yaani Mungu anabariki, Mungu analaani. Kabisa ukiona unasumbuliwa na magonjwa, ujue kabisa yameruhusiwa, Mungu ameyaruhusu. Kwa hiyo ukiona magonjwa yanakusumbua au kuna shida uko nayo, ujue yameruhusiwa. Kwa hiyo ni wewe ujue jinsi ya kwenda mbele za Mungu, uende ukazuie. Ayubu, Ibilisi aliruhusiwa akamtese Ayubu. Ayubu akateseka, wake zake wakafa, watoto wakafa, akapata shida, mali zake zikapotea. Kwa nini? Ibilisi aliomba kibali kwa Mungu kwamba nipe kibali nimtese huyu mtu. Kwa hiyo hata umasikini ambao uko duniani Mungu ameruhusu. Hicho kibali kinaitwaje? Laana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuko hapa kanisani kwa ajili ya kutafuta nini? Kibali. Bwana akubariki. Kwa njia gani? Anakupa kibali. Sasa hichi kibali unakitoa wapi? Au Mungu anakupaje kibali? Au Mungu anawapaje watu vibali? Hapa ndo unisikie vizuri. Mungu anakupaje kibali? Au Mungu anakuwezeshaje? Mungu anaachilia yale yanaitwa matunda ya Roho. Nisikize vizuri. Unatafuta fedha, Bwana akusaidie uwe na fedha, uwe na mali. Hizo hela kuna mtu anazo. Huyo mtu lazima apate mguso wa Mungu alafu akupe hiyo fedha. Huo mguso wa Mungu ukoje? Ndio kupata kwenye Wagalatia 5:22. Anasema ni matunda ya Roho. Hebu soma matunda ya Roho. Galatia 5:22.
22.
Soma.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ndio. Ndio. Aha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mungu akinipa kibali kwa wanadamu, ananipa matunda ya Roho. Yakoje? Watu wanaanza kunipenda, watu wanaanza kunifurahia, watu wanaanza kunifadhili, watu wanaanza kuniamini, watu wanaanza kuwa wapole, hata kama nawakosea hawawi wakali kunijia juu au matusi. Mtu anakuwa mpole kiasi. Matunda ya Roho hayo. Ndio maana angalia, mtu anayekupa pesa au mtu anayekusaidia, yani katika haya nane mojawapo analo. Inawezekana kabisa akikuona anakufurahia au anakupenda au anakufanyia wema au wewe kwake ni mwema. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi roho za baraka unazitoa wapi? Anasema waabuduo halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ili kupata baraka za Mungu lazima uwe mtu wa nini? Wa ibada. Hebu soma Yohana 4:24. Hebu soma. Nataka tuingie kwenye maombi. Niongee tu kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Hebu soma.
Mungu ni Roho,
Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na
inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kumbe mimi nikimwabudu Bwana katika roho na kweli, napewa matunda ya Roho na kuwa nayo mimi na watu wanaonizunguka. Kwa hiyo watu tu na wenyewe wakipokea hayo matunda ya Roho tayari nimebarikiwa. Yaani sifa ya kwanza ili wewe ujue kwamba Mungu amekubariki, angalia watu wanaokuzunguka. Maana hata Yesu alipendwa na Mungu na nani? Na wanadamu. Narudia tena mnielewe. Ishara ya kwanza ya kujua kwamba umebarikiwa, angalia wanaokuzunguka. Je, wanakutendea mema? Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Bwana pia anakupatanisha nani? Na maadui zako. Hata maadui zako wale wanaweza kukupenda, huyu mwacheni kwanza, huyu msimroge, msimfanyie ubaya. Kwa nini? Roho zimeachiliwa. Zimeachiliwa wapi? Kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale watu ambao wanapenda ibada au ni watu wa ibada, automatic tu wanapendwa na watu. Narudia tena, chunguza tu wa dini yoyote, wale mtu ambaye tu ni mtu wa ibada, chunguza tutaona wa dini yoyote ambaye tu anapenda ibada, angalia jamii inampenda, jamii inampenda. Na huyu mtu kama akiwa ni mtu wa ibada alafu ana roho pamoja na ukweli, angalia jamii yake itampenda, na ikimpenda tu, ambacho ataongea atasikilizwa, akitoa ushauri utachukuliwa. Kwa nini? Ana matunda ya Roho, ana Roho wa Mungu. Unataka Mungu akubariki, sehemu ya kupatia baraka zako kwenye ibada. Nasikia vizuri eh? Yaani mateso ambayo mtu anayapitia ni kwa sababu hana Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaachilia kibali cha laana. Huwezi kuwa unahudhuria ibada kila siku kwa roho na kweli na unaomba vizuri na bado upitie mateso, haiwezekani. Kwa sababu tayari ndani yako unaye nani? Unaye Roho. Bwana asifiwe sana. Sasa niliwaambia pia Jumamosi, njia ya kwanza ya kuweza kubarikiwa ni kuziondoa nini? Laana. Uanze kukataa laana. Sasa kuna laana za asili. Kwa mfano Adamu yeye tayari alimkosea Mungu, Bwana akamlaani kwamba utakula kwa jasho. Alafu Hawa akaambiwa ataongezewa uchungu. Sio kwamba tu uchungu atanyimwa, bali ataongezewa uchungu. Kwa hiyo kumbe ili mimi nijiondoe kwenye laana, kwanza naanza na zile laana za asili. Kuna laana ya asili ambayo tunairithi kwa Adamu. Sawa sawa eh? Lakini kuiondoa laana ni wewe. Haijalishi kwamba umerithi hiyo laana, lakini wewe angalia kujiondoa. Hakuna mtu ambaye hali kwa jasho, lakini kuna ambao wameshtuka, wameacha kula kwa jasho. Kwa nini? Wamejitenga na laana ya asili, laana ya babu yetu nani? Adamu. Kuna baadhi ya familia zina laana ya asili na wewe ukazaliwa huko. Uamuzi ni wa kwako. Acha hawa wawe na laana, lakini mimi hapana, najitenga. Unajitengaje na laana za asili? Badilisha nini? Tabia. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi pia ya familia watu wanakufa tu na sukari. Yaani familia hii watu vifo vyao ni vya sukari tu. Chunguza tabia yao ya asili kule kwao, utaona kuna vitu wanakula kula, ni asili yao ya kula aina fulani ya vyakula. Huyu mtu yule ajiondoe hapo, anatakiwa aende akabadilishe tabia yake ya kula. Tayari amejiungua kwenye ile laana ya asili. Naelewa vizuri eh? Kwa mfano kabisa, mtoto wa kike labda amezaliwa, anaona mama yake anafokea baba yake. Yaani mtoto huyo anakuwa anaona kabisa mama yake anafokea baba yake, anatukana matusi hivyo. Mtoto anakuwa anayaona hayo. Akiwa mtu mzima atafanya kama mama yake. Au baba anapiga mke kila siku na mtoto huyo kiume anaona anapiga anapiga. Huyu mtoto yeye akija kuoa atafanya kama nani? Baba yake. Kwa hiyo huyu mtoto yeye anatakiwa ajue kwamba kweli hapa baba alipiga mama, lakini kupiga mama sio vizuri. Naelewa vizuri eh? Kabisa. Mwingine amekulia kwenye familia ambayo Baba anaria pombe, anakunywa pombe mwanzo mwisho mpaka analala chini. Mtoto ambaye yuko hapo, pombe ni kawaida, haoni shida na yeye akiwa mkubwa anywe pombe haoni shida. Kwa nini? Kaona kwa nani? Kwa wazazi. Laana ya asili kaikuta wapi? Kwa wazazi. Kuiondoa hiyo laana, mtoto ndo aje wapi? Ibadani. Sasa amkute mtumishi Stephen Jacob amwambie hivi, pombe haifai, pombe ni dhambi, si ndio? Anabadilika, anapokea tabia nyingine. Bwana asifiwe sana. Au baba amezoea michepuko, baba na wake 8 ana wake 5 wa 6, na kabisa mtoto anaona akikuwa anafanya yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya nini? Ya asili. Kushughulikia laana, unaishughulikia rohoni na wapi? Mwilini. Kabisa nitakuombea hapa vizuri na Bwana atakupa. Kwa hiyo kuna laana za nini? Za asili, lazima uzijue. Kuna baadhi ya koo zingine mtoto kupigana na baba yake hamna shida. Hiyo niliona kwenye jamii moja hivi, sitaki kusema jina, nikaona kabisa mtoto anapigana na baba yake, baba naye hana akili, na yeye pia anapanga mkono, naye anapigana, piga nikupige, pupu pupu, yani wao kwa wao, yani huo ukoo kwao kupigana wao kwa wao hamna shida, baba na mtoto hamna shida. Cheki ule ukoo ulivyo, laana tupu, maisha ni mabaya. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuzaliwa kwenye laana hakuna shida, kuishi kwenye laana ndio shida, maana ni maamuzi. Kuzaliwa kwenye laana hakuna tatizo, hakuna shida. Shida ni kuishi kwenye hiyo laana. Adamu alikosea kweli, akalaaniwa, ni kweli. Na mimi ni mwana wa Adamu, mwanadamu, mwana wa Adamu au bin Adamu, ubini wa Adamu, ni kweli. Lakini haimaanishi eti kwa sababu mimi ni mwanadamu basi nile kwa jasho. Wewe kweli ni mwanadamu, ni mama au ni msichana au ni binti. Kweli Hawa alilaaniwa kwamba anaongezewa uchungu, haimaanishi na wewe uongezewe uchungu. Kwani hamuoni kuna baadhi pia of course mnajua kuna madripu yale ya uchungu, si mnajua kule wale mama wa kujifungua, ukichelewa kujifungua unawekewa zile drip, umeona, unaongezewa uchungu. Ndio ile laana ile, unaongezewa uchungu. Yaani ukiona mama kabisa anaenda kujifungua anaongezewa drip pale, ndio uchungu fanyaje, unaongezwa. Yaani unabii unatimia pale kwamba nitakuongezea uchungu. Kwa hiyo sasa kujifungua uchungu hauji, kwa hiyo unaongezewa drip kama 3 au 4 za uchungu zinaingia ndani yako. Maandiko yafanyaje? Yanatimia. Sasa kwa hiyo maamuzi ni nini? Bwana asifiwe Masesi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye laana sio shida. Kuishi kwenye laana ni maamuzi yako. Unajiengua kwa nguvu. Unaachana na watu wa laana laana. Una rafiki umekaa naye mwaka wa 5 huu anakutia tu hasara, ni mtu wa laana huyo, achana naye, mteme. Una ndugu uko nao kila siku, mnazungumza, mnaongea, lakini wanakutia tu hasara hasara, mteme. Utabaki kuwa ndugu yangu, lakini kwenye mambo haya na haya hatushirikiani. Kwa nini? Anakutia laana, anakupa jasho. Haleluya! Na wapeni akili na wapeni akili za baraka. Mtu aliyebarikiwa hateseki. Kwa nini? Ana roho, watu wanampenda, watu wanamheshimu, watu wanamfadhili. Roho wa Mungu yuko juu yake. Watu wenye laana wanachukiwa. Ndio maana pale kwenye hiyo Wagalatia hiyo 5 pale 19 anasema ni dhahiri matunda ya mwili ndio haya anayeongea hapa. Yaani ili Mungu akulaani lazima ufanye nini? Utende dhambi. Jamani, mnanisikia vizuri eh? Mnanielewa vizuri? Yaani Adam na Hawa walilaaniwa kwa sababu walifanya nini? Dhambi. Ipi? Walikula mti, laana ikaingia. Ndio maana watumishi wa Mungu wenye upako mwingi unaoongezeka mwaka hadi mwaka, chunguza maisha yao, sio ya dhambi.
Sio ya dhambi. Watumishi wa Mungu ambao hawana upako, chunguza maisha yao. Yaani unasikia kuwa watu na majibu. Yaani majibu wanayo tu, kuna dhambi anazifanya. Wako watumishi wa Mungu kabisa, wao kufanya uasherati kwao sio shida. Ni kweli ni mchungaji au ni nabii au ni mtume, lakini uzinzi wake sio shida. Cheki upako, hamna upako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma hiyo Galatia 5:19. Hebu soma.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi,
Ndio. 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 Ibada ya sanamu, ndio. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
Kuna watu ni wazushi, unazushiwa mambo ambayo hujafanya. Huyu mtu lazima alaaniwe. Endelea.
husuda, ulevi, ulafi
Ndio. Kumbe hata na ulevi pia upo.
na mambo kama hayo,
Malizia.
na mambo yanayofanana na hayo.
Lakini si tu hayo, na ambayo pia yanafanania na hayo, yanafanania. Soma.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme.
Ndio. Hawataurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake hawatabarikiwa na Mungu akiwa wapi? Duniani. Mambo hayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akuinue, jitahidi sana usiwe mtu wa dhambi. Jitahidi sana. Na hata kama imetokea mfanya dhambi, tubu haraka haraka. Usikae na dhambi nusu saa nzima. Yaani wewe umezambika, umekaa tu, tubu hapo hapo. Ambia Bwana nisamee, mimi ni mwanadamu, nakosea, Bwana nisamee, nimemdanganya mtu hapa. Huyu mtu kabisa unajua hapa ningemwambia ukweli angenifunga, nimemdanganya. Omba hapo msamaha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati wa baraka unapokuja, nini ambacho unafaa ufanye? Hebu soma kitabu tena kile cha Luka 21, soma mstari wa 27. Luka 21 mstari wa 27 na 28. Hebu soma tu. Mumsikilize anaposoma hapo.
Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu
Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu, yani Yesu,
akija katika wingu pamoja
akija katika wingu. Ndio.
na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hiyo kumbe Yesu akija anakuja akiwa na nguvu pamoja na utukufu. Kumbe huyu Yesu nikimwita kwangu ananijia akiwa na nguvu zake pamoja na nini? Na utukufu. Sasa je, akisha kuja na nguvu na utukufu, mimi natakiwa nifanye nini? Soma kanuni hiyo, formula.
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni,
Ndio? Ndio? Mambo hayo yanapoanza kutokea, asemaje? Changamka. Changamka. Haleluya.
mkaviinue vichwa vyenu,
Haleluya. Endelea.
kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Ukombozi wenu fanyeni umekaribia. Tunapoombea hapa ufikie hatima ya baraka, utaona nguvu za Mungu zinashuka kwenye maisha yako. Alafu utaanza kuona viishara. Ukishaona tu ishara, anasema hivi, changamka. Mnisikilize, mnisikilize hapa. Umeanza kuomba vizuri, Bwana niinue, Bwana nisaidie, alafu ukaanza kuona viishara vimeanza kuja, changamka. Kwenye nini? Kama ulikuwa unaomba, si ndio? Ongeza spidi. Ulikuwa ufungi, ongeza na kufunga. Yaani changamka. Maana kama hautochangamka, mlango unafanya nini? Funga. Bwana asifiwe sana. Kuna watu nimewaambia kabisa, nimewapa kabisa utaratibu wa kufunga, na pia nikawaambia watoe na sadaka za ukombozi, waachane na masuala ya kutoa zaka, watoe ukombozi 15%. Yaani atoe zaka na 5% watoe. Kwa nini? Baraka zao zipo karibu na Ibilisi anapambana. Nikamwambia changamka.
Changamka. Kuna watu nimeambia kabisa wafunge Jumatano na Jumamosi. Kwa nini? Nimeona ishara zao za kufunguliwa. Mimi sijui wewe. Kabisa mwingine tayari kaona ishara ya kufanikiwa, ndio kabisa kanisani pia haji. Yaani umeona eh? Umeona hiyo eh? Yaani kabisa mtu mwingine kabisa kaona hizi ndio ishara, mambo yanakuwa mepesi. Baadaye ndio akaze mwendo vizuri. Kama alikuwa afungi, basi aanze kufunga. Kama alikuwa haamki usiku kuomba, basi aamke usiku aombe. Mwingine sasa hapo ndo kabisa usiku ana relax, analala vizuri. Mlango unafunga, baraka haipiti. Hebu rudia mstari wa 28. Hebu rudia, sikiliza.
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Mambo hayo yaanzapo kutokea. Naomba msikilize. Ehe.
changamkeni,
Changamkeni. Anayeongea hapo nani? Ni Yesu. Anakupa maelekezo wewe pamoja na mimi kwamba mambo haya yakianza tu, changamka, usilale. Anza kuchangamka. Malizia.
mkaviinue vichwa vyenu,
Mkainue vichwa vyenu juu, maombi, muangalie Mungu vizuri. Ulikuwa una hili na hili, acha sasa, anza kushika hiyo kitu moja, upambane nayo hiyo hiyo kwanza. Malizia.
kwa kuwa ukombozi wenu.
Kwa kuwa ukombozi wenu umefanyaje? Karibia. Wangapi mnachangamka? Usinijibu, siri yako hiyo. Wangapi mnachangamka? Unajua majibu ya maombi ni hamasa ya kuomba. Yaani ukiona unaomba alafu unajibiwa, unahamasika. Ile hamasa ikija, ichangamkie, endelea. Ulikuwa hali yako ya uchumi ilikuwa ina range 50,000 kuja chini, alafu ghafla Bwana akakubusti pop, 200,000 ukaenda. Changamka. Yaani sikia, unasikia? Unasikia vizuri. Unatakiwa uutengue unabii. Unabii ule wa Solomon. Kuna wakati wa kulima na wa kupanda. Unautengua. Unautengua kwamba masuala kuna wakati wa jua na wakati wa nini? Wa mvua. Mimi nakaa kwenye mvua tu, msinizoe. Nakaa kwenye mvua tu. Nakaaje? Nachangamka. Naelewa? Nabii zingine Biblia hii imeandikwa ili ujifunze. Kama mfalme wa Ninawi alitengua unabii wa Nuhu, hata wewe unaweza ukautengua. Kivipi? Changamka ili ukombolewe. Kuna mtu alianza kushika fedha mwaka 90 mpaka leo hii ana hela. Mbona yeye hana mvua na masika? Mbona hana? Yeye ana mvua tu, mvua tu. Amechangamka. Si ndio?
Amen.
Si kuna watu kabisa ni matajiri tangu miaka ya 80. Mfano nani yule? Bill Gates. Tangu miaka ya 81 huko mpaka leo hii 40 years. Si ndio? Yuko pale pale. Kwani yeye sio mtu? Lakini Mkristo huko amekaririshwa. Kuna wakati wa nini? Wa kukusanya na kutawanya. Sikiliza. Tengua unabii. Kuwa wewe changamka tu, wewe changamka tu. Hii imepiki, changamkia. Chukua mtu mweke. Shika nyingine, changamka, changamka, unasonga mbele. Mkristo wa leo akishapata tu milioni 2-3 anasahau. Na zaka hatoi tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka mchangamke. Yaani ikifika Disemba hujatoboa hapa ndani, hujaenda, umeamua mwenyewe. Wewe umelala. Umelala. Ikifika Disemba wewe hujaenda. Kuna mama mmoja, nisimuongee jina. Mama mmoja ana vita kali sana. Lakini kumwangalia yuko simple. Lakini ana vita kali sana. Yule mama nikamwambia, sasa hivi tunaingia kwenye wakati wa ukombozi. Utakuwa unafunga lakini pia utahama kwenye utoaji wa sadaka. Bwana akanifunulia namna yake ya kutoa. Kuna maeneo ambayo alikuwa hajaelewa kwenye issue za utoaji wa zaka. Nikamwelewesha akaelewa. Akaniambia, mtumishi, tangia tumeanza kutembea, yale yote ambayo sikuwa nayajua, nimeyajua leo, ninayalipia yote. Alafu natoa na ukombozi. Sikiliza. Nikamwambia fanya kama moyo wako unavyokupa. Akafanya kweli vile vile. Ninavyoongea sasa hivi hapa, mtoto wake Amepata ajira. Tena sio Tanzania hapa. Sio Tanzania hapa. Viajira vyetu hivi vya 200,000 sio hivyo. Huko. Huko. Naelewa vizuri eh? Lakini amefunguliwaje? Amechangamka. Nimemwambia shikamata hii. Yaani hakusubiria kwamba basi mtumishi nafikiri basi kuanzia inayokuja basi nitakuwa sahihi. Sasa zile ambazo nimeiba nazirudisha zote. Akafanya pa. Jana nafikiri leo ndo dogo anaondoka leo. Anaruka anaenda huko. Lakini angalia nafasi ya mama yake. Mama amekaa kwenye nafasi yake. Mwingine naye ni hivyo, naye pia ni mama. Kanipigia simu, mtumishi, hali mbaya. Mtumishi na watoto na wajukuu, hali mbaya. Mtumishi nisaidie. Nikamwambia hamna tatizo. Tukaomba, tukafika mwezi wa 6, nikamwambia hivi, ndani ya miezi hii miwili, 7 na 8, Bwana atakutendea. Mtoto wako huyu ambaye amekaa nyumbani kwa miaka mingi hana kazi, ndani ya miezi hii Bwana atamuinua. Lakini yeye pia mwenyewe ana bidii, anachangamka, usiku ni muombaji, anaomba sana huyu mama. Kuna mimi nikachangamka vile vile, ni kuomba tu, omba mpaka unasikia kichwa inauma. Amenipigia simu juzi, tayari binti yake kazi, tena kapewa kazi ya kuajiri yeye, amekuwa HR. Fikiria mtu anaingia ofisini anaambiwa hebu ajiri, chagua watu ambao wanafaa waingie ofisini. Hana mwaka huyu mama, hana mwaka, lakini kamchangamkia mtumishi. Kamchangamkia. Kaona huyu mtumishi yeye ndio mtongo wa hatima, akamchangamkia. Mama ananipigia simu kama akili mbaya. Haleluya. Unajua nabii hana heshima. Nyinyi hapa mimi wa kawaida, Steve si huyu huyu tu, huyu si huyu anapita hapa na makotikoti yake na kipara chake anawasha, anakiwashia hapa, anaenda anarudi. Lakini ona mwingine huko kaona hatima yangu ina huyu mtu, anachangamka. Watoto wameenda, yeye mwenyewe hali ya uchumi imepanda. Lakini utakuta wengine hapa nimekaa nao kabisa hapa na miaka miwili, lakini wako pale pale hawasogei. Kwa nini? Si huyu si Steve. Huyu si mwanangu tu huyu. Wasesi. Si mwanangu huyu, nimelea mwenyewe. Au huyu jirani yangu. Haya. Mwenzako huku ameenda. Naelewa? Haleluya. Mchangamke. Tena nyewe kabisa nyinyi wa Arusha ndio kabisa mko jikoni. Umeona eh? Yaani nyinyi ndio kabisa mko kabisa jikoni. Hakuna hata mtu hata mmoja hapa ambaye aliwahi kunifuata akasema mtumishi, nipangie maombi ya kuomba nijikwamue. Hakuna hata mmoja hapa. Hamna. Hakuna. Hata mmoja. Mtumishi, hebu nipangie leo, nipangie wiki hii niombeje. Mtumishi, hebu nipe mistari ya wiki hii, hakuna hata mmoja. Njoo hawa huku hawa. Wananisumbua, acha. Angalia, wanaenda tu. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata pia kanisa ukiangalia hapa, asilimia kubwa ya waliojenga hapa. Okay, nisiongee sana. Baadhi ya majukumu ya hapa kanisani ukiangalia wanaofanya asilimia 95 sio hapa, lakini wanajua kuchangamka. Haya sasa, sisi wa huduma ya Kristo. Haleluya. Lakini safari mtaenda. Haleluya. Na pia nimeweza kuona watu wanaweza kusogea na mtaenda kwa damu ya Yesu. Haleluya. Hapa haachi mtu. Maana wote wa kwangu tu. Wote wa kwangu tu, hamna tatizo tu. Kuna wa kwanza, kuna wa pili, hamna shida. Hata kama ukiwa mkia, tafuta tu hivyo, twende tu hivyo hivyo, njoo tu. Hivyo hivyo tutafika, hamna tatizo. Haleluya. Nataka mchangamke. Watu duniani huko wanatoboa, nyie mko vile vile. Hapana, changamka. Changamka. Nafundisha hapa kuhusu habari ya ukombozi wa kiuchumi kwamba uchumi ili ukombolewe toa asilimia 15. Tayari mwingine hapo ni mzigo. Mtumishi anapenda mafungu ya 15. Ha! Hey. Kuna unasikia? Naomba niseme mwaka 2000 na ngapi ilikuwa ile? Na 18.
Na 19 nafikiri hapo, 19 ndio. Tulienda mahali fulani, tukawaambia watu Bwana ana mpango wa kuwainua, lakini agizo la ukombozi, hebu kwenye kila ambacho napata toa asilimia ngapi? 15. Tukawachungulia kwa rohoni, wamekaa kikao, wana discuss. Watumishi hao wanapenda pesa hawa, wanapenda mafungu haya hawa ya 15 wanayapenda. Akasema hawa kwisha habari yao, kwisha. Na ni kweli, ni kwisha kweli. Maana Mungu ametoa agizo, wataka kukombolewe, fanya hili hapa. 2000 na ngapi? 18 ndio. Hiyo jamii ina hali mbaya mpaka leo hii, ina mpaka leo hii. Nyingine wengine wanashika hela, njoo angalia ndoa zao hovyo. Mwingine ndoa iko vizuri, watoto hovyo. Kwa nini? Tuliwaambia ukombozi. Ukombozi, deliverance, ukombozi. Sisi tukae kwenye nafasi yetu ya kufunga, kuomba, na wewe kaa nafasi yako sasa. Alafu tuone kama haiwi. Mtumishi anapenda mafungu huyu. Nasema haya, isiyo shida. Haya, maana haleluya. Kazi ya Mungu ni acheni. Kazi ya Mungu ndio sio mchezo. Sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Nataka Bwana wainue. Siongei hapa kana kwamba eti na wasema nataka nikuseme ili ndio uamke, changamke. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, Mungu amsaidie, ni mpya. Tena alinipigia tu juzi. Kabisa, alifanya nadhiri ya moyoni kwamba nimesikia mafundisho ya mtumishi wa Mungu akifundisha na dhamiria katika uchumi, Bwana akininua sehemu yangu ya 10 nitakuwa natoka katika huduma ya Kristo. Kweli Bwana akamfungua. Mimi sijui wa mkoani huko. Bwana kweli akamfungua. Akanipigia simu. Akaniambia, mtumishi, Bwana amenisaidia. Kweli nimefunguliwa. Nimepata kiasi kadhaa na kitolea sehemu ya 10. Nikamwambia sikitoa, alafu nitakupigia simu nikubariki. Kabisa akanitajia na figa kwamba ni kiasi kadhaa. Sasa ona kitu ambacho ameenda kutuma. Yaani Mungu kamfungua, baadaye tena pale ndo atoe kamili tena na shukurani. Kaenda kupunguza, kaona ni nyingi. Kaona ni nyingi. Naelewa vile. Yaani huyu mtu, hebu nitoe mfano. Yaani ni kama milioni 2, sawa eh? Ni kama milioni 2 mfano tunatolea. Sasa akaona 200,000 nyingi, akaenda akatoa 100,000 na mguarantee haendi. Kumbe itakuwa hivi, atoe ile 200,000 tena atoe na shukurani, Bwana asante, zaka yangu hii hapa, lakini na shukurani hii hapa, Bwana asante, na shukurani, Bwana asante, nimepiga milioni 2, asante. Yeye hata ile 200,000 kaona nyingi katoa moja. Kuna watu ni wepesi sana kutoa zaka hizi ndogo ndogo hizi. Sijui labda 10,000, 1,000, hiyo haimsumbui akili. 100,000, 10,000 haimsumbui akili. Ikianza kugonga milioni sasa, kutoa laki mtihani. Ndio pale tunakuta Wakristo wengi masikini. Mwingine kwenye milioni kutoa laki hamna shida. Kuna mtu mimi kabisa nisema ngetu jina, yaani bwana, yaani mimi najua mengi sana. Huyu bwana hivyo hivyo nilimwombea vizuri tu. Kutoa sehemu ya 10 ya milioni 5, 10, hana shida. Kutuma milioni laki hana tatizo. Bwana akamboost. Akaenda milioni 100. Mtihani kutoa milioni 10. Nyingi. Kaona nyingi. Hakutoa. Ninavyoongea leo hii, dili zake zote zimefutika. Kampuni yake imelala. Unaona? Milioni ngapi? Yaani fikiria eti milioni 100 kwenye 10 ni nyingi. Yaani milioni 90 zote za kwako. Yaani milioni 90 zote ni za kwako. Alafu pia hizo hela wewe ulikuwa huzijui.
Yaani wewe umekaa nyumbani ulikuwa uzijui. Ulikuwa uzijui, si ndio? Ulikuwa uzijui. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hajachangamka. Hakuchangamka. Amerudi nyuma. Wakristo wengi wanarudi nyuma katika sehemu ya utoaji. Na Mungu kwenye eneo la mali hanaga neema. Nakwambia kweli. Kwenye eneo la treasure, kwa sababu uchumi ni power, hanaga neema. Ni formula tu. Formula tu. Formula tu. Nataka Bwana awakomboe kiuchumi. Kama hujawahi kushika milioni, ushike milioni. Kama hujawahi kushika milioni 10, ushike 10. Wale wa 10 waende 100. Wale wa 100 waende B, bilioni waende B. Lakini sasa washika B, milioni 100 isiwe nyingi. Milioni 100 isiwe nyingi kwa Bwana. Haleluya. Hivi unajua hata magonjwa, unasikia purpose, okay, makusudio ya mtu kuumwa ni ili kiuchumi asikue. Nisikilize hapa watu wote. Magonjwa ibilisi huwa anayaachilia ili katika uchumi usikue. Uumwe, upate hela, ukatibu. Hela ipotee tu, ipotee tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ambia Bwana akupe moyo wa kuchangamka. Uchangamke, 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 uchangamke. Yaani kutoa kwa Mungu kwako isiwe mzigo. Yaani isiwe mzigo. Utaona tu maisha yako ni mepesi, marahisi, upate. Afu okay, nikwambie tu. Mtu ambaye anapata hela kwa jasho hata kuitoa ni shughuli. Hamja kuona eh? Yaani mtu yeyote ambaye anapata pesa kwa jasho hata kutoa ni mpaka umtandike ndo atoe. Lakini mtu ambaye amepata fedha kwa baraka hata tu wewe, okay. Simama tuombe. Ishia hapo leo. Sema tuombe. Tuende tukaombe leo hii. Nataka tuombe kwa kitabu kile cha Methali 19:21. Shauri la Bwana lisimame kwenye maisha yako. Makusudi ya Bwana yatimie kwako. Bwana ayatimize makusudi yake kwako. Bwana atimize makusudi yako kwako. Bwana akubariki. Bwana akupe kibali hapa mtaani. Bwana akupe kibali katika nchi hii. Bwana akupe kibali. Sema, e Yesu, niko mbele zako, ninaomba shauri lako likasimame kwenye maisha yangu. Shauri lako likasimame kwenye uchumi wangu. Shauri lako likasimame kwa watoto wangu. Shauri lako likasimame kwenye afya yangu. Ee Yesu, ninaomba makusudi yako yatimie, yatimie. Makusudi ya shetani yaanguke, yaanguke, yaanguke. Mashauri ya shetani kwenye afya yangu, katika uchumi, katika afya, yaanguke, yaanguke. Ninayaangusha kwa damu ya Yesu, nayaangusha kwa jina la Imanueli. Naangusha mashauri yote ya Lucifer kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, omba sasa, kila mmoja ukiangusha, kila mmoja omba sasa, omba, omba, omba. Ninaangusha, naangusha, naangusha, naangusha mashauri ya shetani juu yangu, shauri la ibilisi juu yangu, shauri la kuzimu juu yangu, ninaangusha, naangusha, naangusha, naangusha. Omba, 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 angusha, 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 angusha. Omba kila mmoja, angusha, angusha, angusha mashauri ya ibilisi, angusha, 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 ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Mashauri ya ibilisi ya magonjwa, ya umasikini, ya ufukara, ya kuachie. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Angusha, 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 angusha. Hakuna umasikini, hakuna ufukara. Fukuza hayo mashauri, mipango ya kuzimu ya umasikini juu yako ikuachie. Mwaka huu usiishe kama hujafanikiwa. Mwaka huu usiishe kama hujafika malengo yako. Mwaka huu usiishe. Ya paka santo rianda rabasika mandori ya kapa santo rianda rabasika, katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Omba kila mmoja, omba kila mmoja. Shauri la Mungu kwako lisimame. Shauri la Mungu katika uchumi kwako lisimame. Ombe kila mmoja, usikae kimya. Bwana asimamishe shauri lake katika uchumi wako. Bwana, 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 Bwana. Yesu, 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 Yesu. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Emmanuel, Emmanuel. Naomba mashauri yako yakasimame, yakasimame kwenye maisha yangu, yakasimame kwenye ndoa yangu, katika uchumi. Shauri lako likasimame katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tuombe Bwana akupe connection ya kupokea. Bwana akupe connection ya kupokea. Kuna hali pia ibilisi anaweza kainua ya kudhulumiwa. Bwana kabisa amekupa connection, lakini kwenye kupokea ukajikuta unaanza kukosa. Bwana akupe connection ya kupokea. Sema, Yesu, ninaomba unipe connection, muunganiko wa kupokea baraka yangu. Sema kuanzia leo, kuanzia sasa, wewe shetani hauna mamlaka ya kuzuia pokeo langu, pokeo langu. Sema pokeo langu ninalikomboa kwenye mkono wa shetani kwa jina la Yesu. Pokeo langu la fedha, la uchumi, la afya, la ndoa, la familia, sema nalipokea kwa damu ya Yesu. Yesu, nipe connection ya kupokea, nikapokee, nikashike. Sema nashika kwa jina la Yesu, nashika kwa jina la Emmanuel. Hebu omba, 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 omba. Bwana akupe kushika, ushike, ushike, usisikie tu bali ushike, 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 ushike. Mandori ya maka santori ya masoko rapa papasika ya mandori ya masika karabasika mantori ya ndarabasika. Kwa damu ya Yesu Kristo na komboa mapokeo yangu, na komboa pokeo langu, na komboa, na komboa, na komboa, na komboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa, nakomboa pokeo langu kwenye ndoa, pokeo langu kanisani, pokeo langu mtaani. Rapapapasika ramando rianda rabasika. Kwa damu ya Yesu Kristo naikomboa connection, nakomboa muunganiko kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba kila mmoja, omba, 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 omba kila mmoja. Karabasika rapapapa yandorianda rapapasika yantorianda rabasika. Kwa damu ya Yesu Kristo, omba kila mmoja. Bwana akupe pokeo lako, ukapokee kufanikiwa, ukapokee kupiga hatua, ukapokee uchumi, ukapokee afya, ukapokee, pokea, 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 pokea kufunguliwa, pokea, pokea, pokea katika uchumi, katika fedha, katika uongozi, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako, kaa kimya, niombe sasa. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wote wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya connection. Ukampe connection huyu mama, huyu baba, huyu kijana, kila mmoja. Baba, ukampe pokeo lake katika nchi hii ya Tanzania, katika mtaa wake, ukampe pokeo lake, ukapokee pokeo lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kupokea, Bwana akupe kupokea, ukapokea kwa damu ya Yesu, ukapokea kwa damu ya Yesu, ukapokea kwa damu ya Yesu, kwa makusudi ya Mungu. Pokea kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Karabasika yampaka santo rianda rabasika. Inaomba sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Emmanuel, kwa mamlaka ya Yeshua, ukapokee, ukapokee. Wewe shetani unayezuia mikono ya huyu mama, ya huyu kijana, ya huyu baba, ya huyu mtumishi asipokee, na ondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema napokea kwa jina la Yesu, napokea matunda ya Roho kwa jina la Yesu, napokea kibali, napokea baraka.
Laana zote kuanzia leo nimezivua na kuziacha kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, nisaidie. Ee Yesu, nishike mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaomba ushike sadaka yako vizuri, kama ni zaka ushike, alafu niweze kuomba. Ndio. Shika sadaka yako vizuri, niombe kwanza, alafu nitaendelea na utaratibu mwingine. Funga macho yako, alafu simama. Kila mmoja, wale ambao tayari mmeachilia zaka zenu hapa mkono wako ule wa kulia utaukunja kama ngumi hivi, alafu nitaomba. Wale ambao kule YouTube mmeachilia zaka zenu, vile vile mkono wako wa kulia utakunja kama ngumi hivi, alafu wa kushoto unanyosha juu ili nikuombee Bwana azidi kukuinua. Wale ambao tayari mmeshatuma mfanye hivyo, na wale ambao tayari mnataka kutuma, basi mkono wako wa kulia unashika hiyo zaka alafu unanyosha juu. Simama. Usimame. Haleluya. Haleluya. Fanya hivyo hivyo na wewe hapa kama ni sadaka ya kawaida, shika na mkono kushoto nyosha juu, alafu macho yako ufunge. Kama leo hakujaliwa kuwa na hazina yote, mkono wako unaweka moyoni. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana. Baba, naomba kwa ajili ya kanisa la Huduma ya Kristo hapa Arusha, kwa ajili ya kule kwenye audio, kwa ajili ya kule YouTube. Baba, naomba kwa ajili ya hali zao za uchumi. Hali yao ya uchumi naifungua kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa damu ya Yesu na kutamkia ufunguke katika uchumi katika jina la Yesu Kristo. Wewe mama, wewe kijana, wewe baba, na kutamkia funguka kwa damu ya Yesu katika uchumi, funguka, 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 funguka. Ndio, ndio, funguka kwenye biashara ufunguke, kwenye ajira ufunguke, kwenye kampuni, taasisi ufunguke, funguka, funguka kwenye kilimo, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwenye ajira ufunguke, na kutamkia ufunguke, funguka kule Iringa, funguka, funguka Buza, funguka, funguka, funguka kule Himo, funguka, funguka, funguka Kimara, funguka, funguka, funguka katika uchumi, ufunguke, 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 funguka, funguka kule Sakina, funguka, funguka, funguka kule Makongo, funguka, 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 funguka Tegeta, funguka, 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 funguka Songea, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mfunguke, naamuru ufunguke, naamuru ufunguke, naamuru ufunguke, ufunguke kule Chanika, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa Arusha, funguka, ufunguke, ufunguke katika uchumi, ufunguke. Naondoa laana kwa damu ya Yesu, naondoa kula kwa jasho kwa damu ya Yesu. Baba, naomba ulinzi wako sasa, naomba nguvu zako zikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu ambaye hata siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina. Baba, usimpungukie, Baba usimwache, ukamguse, ukamfungue, ili siku nyingine afanye kwa mapenzi yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Madhabahu za shetani, madhabahu za giza na kutenga katika jina la Yesu. Mamlaka ya Mungu ikapite katika nyumba yako, ikapite katika uzao wako, kwenye familia yako na watoto, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Katika damu ya Yesu Kristo, roho ya ukombozi ikapite, roho ya ukombozi ikapite, roho ya ukombozi ikapite, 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 ikapite katika jina la Yesu Kristo, na kukomboa na mkono wa giza, na kukomboa na kuzimu, na kukomboa na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, na kukomboa na kuzimu kwa damu ya Yesu, na kukomboa, na kukomboa, na kukomboa kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa uko huru, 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 huru katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja hebu funga macho. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote wale ambao Bwana wameingia katika ukombozi wako, wanahitaji ukombozi. Baba, naomba kwa ajili yao wote katika damu ya Yesu Kristo. Yule roho akomboae, roho akomboae akashuke sasa, Roho akomboae, Roho akomboae, roho ya ukombozi, roho ya ukombozi katika uchumi, katika afya, ndoa, familia, ikapite, ikapite. Roho akomboae, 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 apite, akomboe, akomboe, akomboe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.